Man'nana, Man'nana, huyu allati tamunnu ala zawjiha bima taf'aluhu au tabdhiluhu, ni mwanamke mtendaji, mwanamke mfanyaji, mwanamke smart, lakini tamunu ala zawjiha bima fa'alat lahu, siku zote amsusuika mume wake kwa lile, wewe ungekuwa hukuniona, wewe ungekuwa hivi, mimi silikupata wavuta bangi. Mmoja atuambie, mimi ninampata wavuta bangi, mimi ndiye nilimtoa magengeni huyu, msione hivi, asijifanye sasa na masijda na nini. Sasa maneno haya, keep quiet, nyamaza, hii ni siri yako wewe na mume wako. Kama si mimi huyu hangekuwa hivi, kama si mimi huyu watu wako walikuwa wanamtupa huyu, kama si mimi hangevaa, kama si mimi ilikuwa mshamba sana huyu, kama si mimi huyu alikuwa hajui hata kufunga viatu, kama si mimi. Zimejaa story maskani, habari zake zajulikana, likipita mbele linitengazwa na yule mwanamke huyu bwana. Ah, niatiani bwana, niatiani. Taabani kwa maneno kila pahali. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mwenyezi Mungu amekataza msiharibu fadhila zenu, msiharibu ukarimu wenu, msiharibu ule uzuri wenu kwa kuchokoza chokoza vitu. Kwa hivi wako waume, mke wake akikaa naye pahali, mke wake wakikaa pahali hana raha, maanake sasa hivi atatukanwa, sasa hivi wataambiwa watu wake, sasa hivi atasemwa ila alizonazo, na mimi ndiye nilimsaidia, mimi ndiye nilimjulisha, mimi ndiye nilimuokoa, mimi ndiye nilifanya hivi. Kwa hivyo huyu ni katika mwanamke ambaye ukikaa naye mara nyingi usalama wako unakuwa hatarini, kwa sababu kila pahali anapenda kutaja ila zao. Hata wale ambao wamechukuliwa na wake zao, mathalan mwanamke ana influence pahali katika kampuni fulani, kuna mtu wake akamchukua mtoto wake akampeleka, nakuletea bwana, umpe kazi, mwandike kazi huyu, maanake kama sikumshika mimi huyu ashatupwa na watu wake. Sasa maneno kama yale yamuudhi mtu, ya Mwenyezi Mungu asema si tabia nzuri ile, na ni wengi sana ambao hawana mafunzo wamechukua hiyo ndiyo silaha aliyomshikia mume wake, ameichukua hiyo ndiyo silaha ya kuweza kumweka mume wake katika maisha.